Linapokuja suala la mapenzi, kila mtu anachanganyikiwa. Wengine wanalia, wengine wanafurahi kulingana na mapenzi jinsi yanavyomfanya. Kuna watu wachache sana ambao hawaumizwi kabisa na mapenzi katika hii dunia. Ni wachache sana ambao hawaumizwi kabisa na mapenzi. Cha msingi, subscribe, share kwa marafiki hii channel ya Haitai, like na comment hapo chini. Kuna watu wachache sana duniani ambao huingia kwenye mapenzi lakini hawavunjiki. Hata wakiachwa, hata wakisalitiwa, hata wakipoteza mtu waliyekuwa wanampenda. Hawaporomoki, hawapotezi mwelekeo, hawajichukii. Watu wengi hudhani ni bahati, baridi ya moyo au hawapendi sana. Lakini leo nitakuambia ukweli ambao wengi hawawezi kuumiza. Watu hawa hawalindwi na watu, wanalindwa na mfumo wa akili zao. Leo tutachambua wao ni nani haswa, wanafikiriaje, na kwa nini mapenzi hayana mamlaka ya kuwavunja. Tofauti kati ya kupenda na kujitegemea. Watu wengi huingia kwenye mapenzi wakiwa hawajajikamilika, hawajakamilika moja kwa moja. Wanatafuta thamani, utambulisho, uhakika, maana ya wao ni nani. Ndiyo maana wanapendwa, wanaruka juu, na wanapoachwa wanaporomoka kabisa. Lakini watu wasioumizwa na mapenzi hawatumii mapenzi kama chanzo cha utu wao. Mapenzi ni nyongeza, sio chanzo. Saikolojia hii inaita hii secure inner identity. Wao wanajua mimi ni nani, ninaelekea wapi, thamani yangu haibadilishwi na mtu. Ndiyo maana mapenzi yakiondoka, wao hawateteleki, misingi yao haidondoki. Kisa hiki cha hawa watu kinanikumbusha kisa kimoja cha kijana aliyeachwa lakini hakuvunjika hata kidogo. Kulikuwa na kijana mmoja alipenda kwa dhati, aliwekeza muda wake, aliwekeza hisia zake. Siku moja akaachwa bila maelezo ya kuridhisha. Watu walitegemea aporomoke, alewe, aanze kulalamika, ajilaumu, lakini hakufanya hivyo. Alikaa kimya, akaendelea na kazi zake, akaendelea na nidhamu yake. Watu wakamuuliza, ina maana hukuumizwa na mapenzi? Yeye akasema, niliumizwa, lakini sikuumizwa mimi. Kilichoumizwa ni matarajio na wala sio nafsi yangu. Hapa ndipo siri ipo. Watu wasioumizwa hawatambui maumivu kama tishio kwa utu wao.
Saikolojia ya mipaka ya ndani. Watu wengi hawahuumizwa kwa sababu hawana mipaka ya kihisia. Wanajifuta ili wapendwe, wanajitoa kupita kiasi. Watu wasioumizwa na mapenzi wanasema hapana mapema, hawajielezi kupita kiasi, hawapotezi utu ili kudumisha uhusiano. Wanajua kitu kimoja hatari sana: upendo usiohitaji mipaka hujenga kuwa chanzo cha maumivu. Ndiyo maana hawakai kwenye mahusiano yanayowachosha, hawahangaiki kuthibitisha thamani, hawaogopi kupoteza mtu asiyeendana na mwelekeo wao. Kuna mtu aliyempenda lakini hakujifunga. Mwanafalsafa mmoja alipenda mwanamke kwa dhati, lakini aliweka sheria moja: nitakupenda kwa uhuru, sio kwa hofu. Siku mwanamke huyo alipoondoka, hakumfuata, hakumlaumu, hakujishusha. Alisema kilichoondoka ni mtu, lakini kilichobaki ni mimi. Huyu hakuwa mtu baridi, alikuwa mtu aliyekomaa kiakili. Watu hawa hawapendi hofu. Watu hawa hawapendi kabisa hofu. Hofu ya upweke, hofu ya kuachwa, hofu ya kuanza upya. Ndiyo maana mapenzi yao huwa mazito, yanabana, yanachosha. Watu wasioumizwa wanapenda kwa uchaguzi, sio uhitaji. Wanajua naweza kuwa peke yangu, naweza kuanza upya, naweza kuendelea hata bila wewe. Na kwa kushangaza, hawa ndio hupendwa kwa dhati zaidi, kwa sababu hawabanani, hawategemei, hawakandamizi. Kwa nini wanaonekana wabaridi? Jamii huwaita wabaridi, wenye kiburi, wasiopenda sana, lakini ukweli ni huu: wao hawana drama kwa sababu hawapigani na nafsi zao. Hawahitaji uhakikisho kila siku, ujumbe kila dakika, maneno ya kuthibitishwa kila saa. Watajua kimya sio tishio, umbali sio adui, upweke sio adhabu. Nakupa somo msikilizaji, mtazamaji, ujue kama unaumizwa sana na mapenzi, swali siyo kwa nini watu wananiumiza. Jiulize sana, kwa nini watu wananiumiza? Ni sehemu gani ya nafsi yangu nimeikabidhi kwa mtu mwingine? Anza kujenga utambulisho nje ya mapenzi, maisha yenye mwelekeo, nidhamu ya kihisia, upendo unakuja ukiwa tayari mzima, sio ukiwa unatafuta kuokolewa. Watu wasioumizwa na mapenzi hawana siri ya kichawi, hawana siri ya kichawi, wana misingi ya ndani ya mipaka ya akili, uelewa wa thamani yao, na wewe unaweza kuwa mmoja wao. Swali moja tu, je, mapenzi yako ni sehemu ya maisha yako Au ndiyo maana unateswa? Au ndiyo maisha yako yote? Kama somo hili limekuvutia na umelipenda, tafadhali subscribe kwa marafiki, share kwa marafiki, subscribe channel Haitai, share kwa marafiki, like na comment, ili washirikishe watu walioumizwa wajifunze, ili wawe wengi sana wasioumizwa, wasio wachache kwenye hii dunia. Asanteni sana, bye bye.